Ya Ol Kalou wanangoja nyinyi. Pahali tumefika, shaigaranishe kate. Hawa askari mlitupiga Ol Kalou, Witima tukanyamaza. We know you by name. You will not be allowed to cause violence in Ol Kalou. And the people of Ol Kalou are waiting for you. Wewe Betty Maina, umehangaisha Wakikuyu ya kutosha. Kama umetumwa na William Ruto. Next year, William Ruto akienda nyumbani, wewe na bwana yako mtasimama kotini kujibu yale ambayo mumetufanyia. Nĩguo andũ aitũ, nĩguo andũ aitũ, ĩndi kwenda gũkĩria hau, ngwenda kwĩra andũ a Kasarani, andũ othe maingĩre kĩama kĩa DCP, nĩ mũgakorwo na free and fair, nĩ inyuĩ mũgatua itua nĩ rĩaũ. Wale wote wanataka itua nĩ rĩanyu, na nĩ inyuĩ twatigira mwĩke ũrĩa kwagĩrĩ. Kwa hivyo mimi Bishop mpya and your wife, pongezi. Archbishop, asante. The clergy, asante. Continue praying for us and for this country. And mostly pray for the traitors in our community. Mungu awaguze, wawache kusaliti jamii yetu. Na nikimalizia niseme Uhuru wa Kenyatta tigeshuha. Eh? Mimi niseme wewe rais, wewe unatuma vijana akina Sudi, akina Cheruiyot kutukana Uhuru Kenyatta. Wewe Ruto, kama kabisa wewe ni mwanaume, si utukane Rais Uhuru Kenyatta wewe mwenyewe. Why are you sending small boys? Mimi nimekuheshimu sana. Pale Ol Kalou watu walikuwa wamesema utaongea, nikawapembeleza ukaongea. Mimi nimeambia watu mlimani wasikupigie kelele, waongeleshe. Lakini mkiendelea kutuma watoto kutukana Uhuru Kenyatta, I will have to reconsider that political direction. I'll have to reconsider. Because hata wewe kwa sababu ndio mwenye kutumana Uhuru atukanwe, hata wewe ukija si utakuta watu watakutukana. Mimi sikutaka tufike hapo. Mimi nilitaka tukupatie heshima mpaka next year umalize term yako, kwa sababu hiyo ndio katiba. Hata kama tuko na shida na wewe, tunataka upewe nafasi umalize, alafu tukuondoe kikatiba. Lakini ukiendelea kutuma hii watoto kutukana Rais Uhuru Kenyatta, hata mimi kama kiongozi I'll have to evaluate my previous advice to the community to respect you when you come to the mountain. I'll have to evaluate and I'll observe in the next few days. Hawa watoto na watumwa wakiendelea kutukana Uhuru, mimi mwenyewe nitatoa direction na vile nitasema itakuwa namna hiyo. Nimeona huyu Duale akisema ati Uhuru anasikia wivu ati ile kazi imefanywa. Sasa kazi ya kuharibu masomo, kuna mtu anaweza sikia wivu? Mambo ya kuteka vijana ya Gen Z na kuwaua, unaweza sikia wivu? Mambo ya kuharibu NHIF unaweza sikia wivu? Ati Uhuru anasikia wivu ati Ruto kazi amefanya. Kazi Ruto amefanya ni kuharibu Kenya. Unaweza sikia wivu namna gani kama mtu ameharibu Kenya? Kwa hivyo mimi naomba kwa heshima, William Ruto, wachana na Rais Uhuru Kenyatta. He handed over to you peacefully. He handed over to you a stable country with a working education system, with a working health system, where there was peace and security. In 3 years, you have destroyed all that. Just leave him alone. Wachana na Baba Ngina aendelee kupumzika nyumbani. Just leave him alone because it's the right thing to do. Koguo niĩ ndikwenda gũkĩria hau, ngwenda kuga thengio mũno. Ngai witũ amũrathime, amwĩke wega, mũrore magũkumia, amwararamirie mĩhaka, amũgitĩre kuma kwĩ ndwari, mĩciĩ yanyu yure irathimo ihiana mbura njega. Thengio mũno nyũmba itũ, asanteni sana.
Asanteni jamani, His Excellency Rigathi Gachagua kwa hotuba yake. Tuweze sasa kurudisha usukani kwa kanisa ili watupe baraka na kutuongoza.
Gũkirĩrĩria.